Kwako on a very personal level, SHA inafanya?
Mimi kama personally, mimi ni mtu wa bunge la wananchi na watu tunatembelea huko hivyo, saa zingine tunaenda Mathare Hospital, tunaenda hapo hata Secretariat, tunaangalia wagonjwa, tunauliza kama SHA inafanya na wanatuambia SHA haifanyi.
Most of the time unapata place mingi unaenda SHA haifanyi, unaona? Wengine wanakuambia inafanya. So ingewekwa in a way whereby kila hosi ukienda inafanya kazi na unaambiwa inafanya hivi na hivi. Utaona uambiwe kupimwa lazima uingie kwa mfuko, unaona? Dawa uingie kwa mfuko. So unapata hiyo SHA haikusaidia 100%. So bado hiyo ni challenge.
SHA hii anajivunia kwamba watu wamejiregister wengi, lakini watu wanaregister wengi na hospitali yenyewe hata ukienda hakuna matibabu. Watu wanaweza kuwa wameregister wengi, madaktari ndio hawa kila wakati wako kwa maandamano. Ukienda kwa hospitali unapata madaktari hawako. Hakuna faida kwa sisi kama wananchi ya kawaida, unaona.
SHA mimi nililipia. My husband paid for it. Na wakati nilipeleka mtoto wangu hospitali, ilikataa kuchukua. Niliambiwa haiwezi. Nikaambiwa hiyo SHA saizi inasumbua. So itabidi nilipe na cash ama nitumie other any insurance kama niko nayo. Of which ukicompare na NHIF ile ya kitambo, NHIF ulikuwa sure bet. Bora unailipia na unalipa ipasavyo. Ungeenda hosi ukuwa na mgonjwa aina yoyote na mgonjwa wako admitiwe na atibiwe bila stress. Saizi SHA, nyinyi hamjui, hamjapeleka watoto hosi ama hamjagonjeka. Sisi tuna wagonjwa ndio tunajua uchungu wa SHA. Saizi SHA sitaki kusikia maneno yake. Mimi nilisikia akiongea nikakasirika sana.
Amejaribu kufanya kazi sehemu zingine, sababu tunaangalia, tunaona hata katika hii wizara ya afya ambayo inahusika na mambo ya wananchi, kuna makateli mengi, dawa zikikuja haifikii. Lakini tunaona wakati mambo ya SHA ilikuja, amejaribu kujaribu kuzimasima pango zingine, na natumania kwamba bado pango ziko mengi, lakini afanye juhudi mpaka mwananchi wa kawaida aweze kupata umuhimu wa uongozi wa nchi hii.
I have a work partner mwenye tunafanya naye pale Babadogo, na alikuwa na injury ya mguu, na alipoenda kwa hospitali SHA ilimsaidia, like for real, for real. Hii si ati nalazimishwa ama nasukumwa, si ati na gain anything kudanganya ama kusema ukweli. SHA ilisaidia ule mzee, hiyo tu ndo naweza sema.